Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Okay, na mtazamaji wa Busanji TV ni kushukuru sana ambaye umekuwa pamoja nasi kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka AIC Mpanda mjini Katavi. Kumbuka tarehe 8 mwezi wa 10 ni siku ya kustaafu baba mchungaji Zenzelegwa. Watu wote tunawakaribisha sana. Mtazamaji wa Busanji TV, nimepata nafasi ya kukutana na katibu wa kanisa, mtendaji mkuu wa kanisa la AIC Mpanda, lakini vile vile pia huyu ndiye katibu wa jimbo la Mpanda. Karibu baba, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Venture Ngasa, ndiyo ni katibu wa kanisa mahali hapa.
Kuna kazi iliyoko mbele yako tarehe 8, pengine unawaambiaje sasa watazamaji wa Busanji TV?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na rehema ambazo zinaendelea kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yetu. Tunasikitika kwa sababu baba yetu mchungaji anaenda kuliacha kanisa kipindi ambacho bado tunamhitaji. Kazi iliyoko mbele yetu ya tarehe 8, kama kanisa tumekusudia kuweka kumbukumbu ya kudumu katika maisha na utumishi na wito ambao baba yetu mchungaji ametumika tangu alipopata wito, na ikampendeza Mungu neema hii ya kipekee kabisa na kwa kanisa letu la Mpanda kufanyika kwa mara ya kwanza. Ni tukio letu la kwanza, tunatamani kufanya kwa kiwango ambacho kitampendeza Mungu na wanadamu pia. Amina.
Okay, pengine kuna matukio yapi sasa ambayo natarajia yafanyike kuanzia tarehe hiyo 6, 7 pengine kufikia tarehe 8?
Asante. Kuelekea tukio la kustaafu rasmi baba mchungaji, kama kanisa mahali hapa tumejiandaa kufanya matukio makubwa matatu. Tukio la kwanza litakuwa ni kumtembeza au kwenda kutalii baba mchungaji pamoja na wachungaji wote wa jimbo la Mpanda, lakini pia ofisi ya waskofu Dayosisi ya Tabora watakuwa na Bishop Lusato Tour. Tour hii itahusisha wachungaji hao kama nilivyotangulia kusema, lakini pia si wao peke yao. Tunafahamu kanisa letu la AIC limekuwa na wachungaji ambao sio mabachela, wataambatana na wenza wao. Tunaye mkuu wa chuo cha Biblia Tabora atakuwepo, lakini pia tuna mkuu wa chuo cha Biblia Majahida atakuwepo mahali hapa, na tunaye mwenyekiti wa jimbo la Mpimbwe atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataenda kutalii siku hiyo ya tarehe 7. Na wakati tukio linafanyika asubuhi, jioni tumekwisha kuandaa tamasha kubwa la uimbaji. Niombe wale ambao wanatamani kuwaona waimbaji kwaya yetu ya kanisa MTC maarufu kwa jina la Chumvi Mechacha wafike kuona burudani, vitu vingi ambavyo wameandaa kuelekea siku hiyo ya kustaafu, pamoja na kwaya mbalimbali ambazo tumealika na za mahali hapa ambazo tunaendelea kushirikiana nazo. Lakini kubwa sana na la muhimu mno ni tukio lenyewe ambalo litahusisha ibada na litahusisha sherehe ya kumwaga baba yetu mchungaji tarehe 8 ya mwezi wa 10. Nitoe tu wito kwa wale wote ambao tumekwisha kutoa mialiko yetu, wamekwisha kupokea kadi zetu, lakini pia wanaendelea kupata message na ujumbe huu wasisite kuja kushirikiana pamoja na kanisa katika kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifanya si kwa sababu tunazo nguvu za kiuchumi, lakini ni kwa ajili ya utukufu na kumbukumbu njema kwa baba yetu mchungaji.
Mtazamaji, ukiachilia na hayo basi unaweza kujifunza kitu kutoka kanisa la AIC Mpanda. Wana kazi kubwa ya ujenzi, wana mpango wa kuweka bonge la mjengo, lakini bado kuna vitu vya ajabu sana. Toka mimi nizaliwe sijawahi kuona mchungaji mstaafu anafanyiwa tua, lakini kwa dayosisi ya Tabora kwa mara ya kwanza kabisa katika jimbo la Mpanda mambo haya yanaonekana. Siri yenu ni nini? Kwa nini mnafanya vitu vikubwa hivi?
Asante ndugu mtangazaji. Siri kubwa iliyoko ndani yetu ni yale mafanikio ambayo tumeyaona kupitia utumishi ambao baba mchungaji ametumika nasi. Tumeendelea kuona kukua kwa huduma ndani ya kanisa. Kanisa lilolikuta mahali hapa kipindi hicho si sawa na lile ambalo leo analiacha. Tumeona kukua kwa idadi, Lakini pia kwa huduma ndani ya kanisa, huduma za maombezi, huduma za uimbaji, huduma za wanenaji, lakini pia hata watu kufanikiwa. Hatuishii tu kufanikiwa kiroho, tumeendelea kuona baraka ambazo Mungu mwenyewe ameziachilia kupitia zamu ya kutumika kwake. Kwa mfano, kipindi baba anafika mahali hapa, ilikuwa ni historia kuona gari limepaki mahali hapa, lakini leo tunamshukuru Mungu, watu wamebarikiwa kupitia kanisa na utumishi wa Mchungaji Zenzelegwa. Leo tunayo magari, tunazo baraka za magari, tunazo baraka za nyumba, watu wana biashara kubwa, na sasa tunaweza kufanya vitu vyote kwa utukufu wa Bwana. Kwa tunaona kabisa kwamba lipo deni ambalo sisi kama Wakristo na waamini wa kanisa hili ambao tumetumika na mchungaji wetu tuweze kufanya. Lakini kubwa sana na zuri mno ni kwamba tunayo kazi ya ujenzi ambayo ametuachia ni kupitia salamu zake za mwaka mpya. Mwaka jana alielekeza jambo hili, akatamani tumjengee Mungu nyumba nzuri ya kuabudia. Tuna ujenzi wa nyumba sasa ambayo inaendelea, nyumba nzuri kubwa ya kisasa ikikamilika ni takriban watu 1100 kwa wakati moja, pamoja na ofisi zote za idara zitakuwepo na huduma zitapatikana.
Nikushukuru sana katibu. Una muda gani kwa kwenye ukatibu?
Ni mwaka wangu wa pili sasa.
Mtazamaji, ni mwaka wake wa pili, lakini vitu anavyofanya kwa kusaidiwa na nguvu ya Mungu ni mambo makubwa sana. Kanisa la Mpanda lenye zaidi ya miaka 38 toka lianzishwe, linaendelea kufanya vitu vingi na vikubwa. Asante sana mtazamaji wa Busanji TV, tarehe 8 mwezi wa 10 ni mambo yako vizuri kabisa, wanasema mwenye mwenye katika kanisa hili la AIC Mpanda. Na nikitazama upande wangu wa kulia sasa niko na watu wakubwa hapa nchini. Ukizungumzia MTC unazungumzia taifa la Tanzania. Ukiwagusa hawa umemgusa Samia Suluhu, ukiwagusa hawa basi umegusa mkuu wa mkoa wa Katavi. Niko na viongozi hapa mbalimbali. Baba, unaitwa nani?
Naitwa Amos Musa Lusi.
Ni nani katika kwaya?
Mimi ni katibu wa kwaya ya MTC.
Okay, maneno yako mawili kwa ajili ya baba mchungaji ambaye sasa anaenda kutuacha.
Kwa kweli nasikitika sana kwa mchungaji kutuacha. Tulimpenda sana mchungaji wetu Zenzelegwa. Kiukweli yani tunasikitika sana, yani tumetumika naye kiuzuri, ametuombea mchungaji wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kweli Mungu yeye ndiye mwenye mipango yote. Hatuwezi kusema sana kwa sababu yote ni mipango ya Mungu.
Okay, mmejipanga vipi sasa kwa ajili ya kutoa tunasema yale mahanjumati yale, yani mkoje sasa ninyi kama MTC?
Yani MTC ni kwa iliyo sheheni walimu na imesheheni message, watu wahudhurie siku hiyo kupata ujumbe mbalimbali, nyimbo tamu zinapatikana MTC. Yani ni maarufu chumvi imechacha. Yani siku hiyo watu wasikose, tunawakaribisha sana. Yani utamu, uhondo, kila kitu siku hiyo tarehe 8 watu wasikose. Tukimwaga mzee wetu mchungaji Zenzelegwa, tunawakaribisha sana.
Kwaya nyingi zinatamani sana kukutana nanyi, na ninajua sasa hivi wapo wanakwaya mbalimbali wanawatamani. Ninyi kama ninyi mnaguswa sana kukutana na kwaya gani kwa ajili ya kutumika nayo?
Kiukweli sisi kwa yetu ya MTC tunapenda kutumika na kwaya nyingi Tanzania hapa. Kwa kweli tunapenda kujifunza kwa kwaya ya CVC,
Yes. CVC cha ng'ombe nyingine?
Neema Gospel, AIC Buzuruga kwaya, AIC Nyakato, tunajifunza kwao.
Kanda ya Ziwa. Yes.
Nao wanajifunza kwetu, tulionao nao tunajifunza kwao walionayo.
Amen.
Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu.
Okay, ukiachilia mbali sasa toleo ambalo sasa limetoka kwenu ambalo tumelitazama, zikiwemo na nyimbo mbalimbali kama vile wamenitupa huko ndiko Mungu aliko. Je, mmejipanga kuja na kitu gani kipya tena kingine?
Kiukweli tumejipanga kuja na kitu kinachoitwa Mfalme Jasiri.
Daudi unamzungumzia.
Ya.
Okay, asante sana. Nipate mama moja mwanakwaya, mama moja ikiwezekana hata soro wako wapi? Mbona wanajificha? Karibu mama, mama karibu. Okay, mama karibu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tazama kule kwenye kamera.
Amina baba. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa mchungaji wetu Zenzelegwa. Kwa kweli mtumishi wa Mungu anatuacha kwa huzuni, kwa sababu lakini tutakuwa pamoja naye, lakini anasitafu.
Lakini baba ametuombea hata safari zetu za kwenda mbali tulikuwa tunashirikiana kwa maombi.
Amen.
Tunamshukuru Mungu, mchungaji wetu siku ya tarehe 8 kwa kweli kwa MTC naona itakuwa na mambo makubwa kupitia baba yetu, baba mchungaji, tutakuwa pamoja na wewe.
Kutana na Wakristo hapa tuweze kupata mawili kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Baba, unaitwa nani?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Paulo Fales.
Unaguswaje sasa na kutoka kwa mtumishi, lakini pia ni kitu gani unaweza kujifunza kwake?
Nimejifunza kwa sababu ni kiongozi aliye mwema na mwadilifu. Tunampenda. Ndio.
Asante sana, barikiwe.
Amina.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Musa Bugongo Sigala, mzee wa kanisa la AIC Mpanda mjini.
Neno lako moja kwa mchungaji sasa.
Kuelekea katika kustafu baba mchungaji ni fundisho katika wachungaji wengine ambao watakuja kupitia jinsi alivyokaa na hili kanisa na kuliendeleza katika waumini wake mpaka kuelekea kustafu. Ameshafanya makubwa sana ambayo tunamkumbuka kwa dhati, na Mungu aendelee kumtia nguvu, tuwe pamoja naye.
Amina sana.
Amina.
Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia, tuko na baadhi ya Wakristo hapa. Baba, unaitwa nani?
Naitwa William Charles Masha.
Yes, wanakutazama watazamaji wa Busanji TV. Neno lako moja kwa mchungaji sasa.
Mimi niseme kwanza namtakia kila la heri mchungaji wetu, na ni jambo kubwa mno ambalo kanisa la Mpanda mjini la AICT tunaenda kulifanya. Ni jambo la kihistoria kwa sababu ni tukio la kwanza kabisa kufanyika katika kanisa letu, na nifikiri tu niwaambie tu kupitia nafasi hii katika redio hii ya kwamba tunawakaribisha sana Wakristo wote wa Mpanda, lakini na hata maeneo mengine tunawakaribisha kwenye tukio hili muhimu, na ni tukio la kihistoria.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wasipunguke kwa sababu kutakuwa na vitu vingi.
Chakula kipo cha kutosha. Yes.
Tumejiandaa vizuri, vyakula vya kutosha, lakini kutakuwa na kwaya mbalimbali ambazo zitahudumu. Kwa hiyo nafikiri bila shaka watafurahia.
Amen. Mungu akubariki sana.
Naam, amin. Amin.
Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, ni kushukuru sana ambaye amekuwa pamoja nasi kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka AIC Mpanda mjini Katavi. Kumbuka tarehe 8 mwezi wa 10 ni siku ya kustaafu baba mchungaji Zenzelegwa. Watu wote tunawakaribisha sana. Mimi Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV. Barikiwe. Busanji TV, Mungu kwanza.